Yes bwana, karibu sana kwenye Bentv Media Exclusive Interview. Niko na chuma cha Mjerumani Ambokile, my brother. Naona kokoto limekubali hilo.
Bwana, kwanza mimi nashukuru Mungu niko vizuri. Haya mengine unayoyaona ni Mungu anaendelea kutujalia. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu ni kuona kwamba umeamka na afya njema na mambo mengine kwa upande wako yanakwenda.
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Ni jambo la kushukuru Mungu. Wewe ukitaka uone na upendeleo, nenda Muhimbili, Mloganzila, Mwananyamala na kwingineko.
Utaelewa.
Bwana, pita pita kwenye zile wodi. Kwa hiyo kama upo mle utarudi na kumshukuru Mungu. Sasa Mungu nakushukuru kwa sababu ni upendeleo, tunasema neema.
Neema.
Ni neema, wala hakuna shida.
Tunaleta maneno.
Leta maneno kusikiliza.
E bwana, katika kupita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii kwa siku ya leo nikakutana na barua ya taarifa kwa umma ikisema kwamba Yanga wameachana na kocha Pedro. Sasa nikasema hapana bwana, hebu bwana nimtafute kwanza my brother hapa. Kwenye hili kwako umekutana nalo kwanza, na inasemekana kwamba Pantev pia viongozi wa Yanga wameongea naye kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya kocha Pedri kutokana na ile dabi. Wanasema dabi mmojawapo lazima apate athari. Kwenye hili kwako imekufikia?
Kwanza taarifa kuhusiana na Yanga kuachana na Pedro Mreno huyo inayozagaa katika mitandao ya kijamii ni taarifa fake, ni taarifa ya uongo, ni taarifa ya watu ambao hawana ithibati, ni taarifa ya wahuni. Timu ambayo imejikita zaidi kwenye professionalism nchini Tanzania ni Young Africans, na ndio maana hata viongozi wake wana nyadhifa kubwa barani Afrika na duniani kuliko timu yoyote Tanzania.
Ndio.
Haiwezi kafanya uhuni wa aina hiyo. Mwandishi yoyote ambaye anatoa taarifa hiyo bila chanzo husika ni muhuni, hana ithibati, ni wale wajanja wajanja tu wa mtaani. Huo ndio uhalisia. Nadhani hata chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA, hawa ndio wa kuwaangalia hawa. Unatoaje taarifa kihuni na unajiita mwandishi? Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni kichefuchefu kwa huyo mwandishi kwenda hata kumsikiliza na hiyo taarifa yake anaisema. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba chuma cha Mjerumani kinaongea sasa rasmi. Taarifa hiyo ni fake, ni propaganda, na hii kinachowasumbua wazalisha propaganda, kwanza in short, wa propaganda wote ambao wanaleta taarifa hii na kumuhusisha na kocha Dimitar Pantev, kinachowaumiza ni gepu la alama 5.
Ah, chuma.
Ndio uhalisia. Kwa sababu leo ikitokea kulingana na ligi yetu namna ambavyo ilivyo, Simba ina possibility ya kushinda mechi zake ikiwezekana zote au chache sana ligi kuu soka Tanzania. Lakini hali kadhalika hata kwa Yanga inaweza ikashinda mechi zake pengine zote, sawa, ama ikiwezekana chache kupata sare licha kuwa ni ngumu. Sasa kwa mantikio ni nini? Leo ikitokea Yanga imeshinda mechi zake zote, Yanga bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Yaani ukiondoa mechi ya Simba ya kukutana wao, dabi ya Kariakoo ya marejeano, Yanga ikishinda mechi zake zote, bingwa na alama 5 mkononi.
Ah.
Eleweni neno kama, watu wengi sana hawajui Kiswahili. Kama Yanga inashinda mechi zake zote kuanzia sasa, ukiondoa ya Simba, kabla hajakutana Simba imeshinda mechi zake zote, Yanga inaamua au isiamue, sawa. Hata kama Simba ikiifunga Yanga goli milioni 80 ni bingwa.
Haiwezi.
Kwa kinachowatesa hawa wazalisha propaganda ni gepu la alama 5. Unajua Yanga ikuacha alama 5 sio jambo la kucheka.
Lazima kidogo akili yako iweze kukubali.
Unaelewa? Msimu uliopita gepu lilikuwa la alama 2 kama sitokosea. Ikabidi waamuzi wa kutoka nje waje waamue dabi. Mtu akagongwa Benjamin Mkapa, Yanga ikawa bingwa. Kwa hiyo haya yote unayoyaona ni propaganda na ni gepu la alama 5.
Hawa watu wazalisha propaganda hawa, kinachowaumiza ni gepo na kugongwa mara sita mfululizo.
Kwenye hili hapa Ambokile la kusema kwamba Pantev viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo naye, hili kwako unalichukuliaje? Kwa sababu tumeona sehemu mwandishi mmoja pia naye amecomment kwenye hilo.
Narudia, Young Africans ina viongozi waadilifu na ni waelewa kuliko timu yoyote nchini Tanzania, kuliko timu yoyote. Na ndio maana kiongozi wa Yanga ukimleta kwenye mic azungumzie either taasisi sawa au mambo ya mpira, ni tofauti na viongozi wengine, ambapo kidogo nitawaleta wanangu wa Azam FC. Hawanaga shida Azam.
Simba Sports Club.
Azam FC, Singida Black Stars, sijui KMC.
Simba Sports Club.
Wewe unajua.
Kwamba
Wewe unajua. Sitaki kuwataja mimi. Nimezungumza kuliko timu yoyote. Wazalisha propaganda hawa, kinachowaumiza ni gepu la alama 5, na hapa wanataka kumchonganisha kocha na washabiki. Hii chuma cha Mjerumani ninawaambia kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba wanataka kuwagombanisha washabiki wa Yanga na kocha wao na viongozi wao. Kwa ninachokiona mie, wana Yanga hawapaswi kukaa kimya. Hii ni vita na wapenyezea za ndani. Hii ni vita. Kwa sababu leo hata umfukuze kocha Pedro, hakuna dirisha la usajili. Lakini wana Yanga wana faida. Kama wakitembea kwenye slogan yao daima mbele nyuma mwiko, wanashinda mechi zote, hata kama Simba ikiwafunga ni mabingwa. Unaelewa vizuri? Atakuwa ni mtu ambaye hajitambui maradufu kwanza kuingia katika mzozo huu. Na ndio maana hata mie Chuma nilipokuja Mzizima, baada ya kuona nakanusha haya mambo, ndio maana kila mmoja atakujibu la kwake, analeta sababu ambazo hazina msingi. Umekaa Dar es Salaam hata Krismasi tatu huna, kwani ndo akili ukaa Dar es Salaam? Kwa wanaokaa Dar es Salaam wote wana akili timamu au wana maisha mazuri?
Kwamba Krismasi zako hazijafika tatu.
Hapana, ni mambo ya kijinga na ni ushamba na ni upumbavu. Nazungumza wala simuogopi mtu. Unaelewa vizuri? Lete capacity yako ya kufikiri.
Kwenye haya
Lete hoja.
Tupimane kwa hoja.
Lete hoja. Ni ujinga tunaofanywa.
Kwa hiyo haone dalili yote ya Pantev kwenda Yanga.
Nisikilize. Kocha ambaye mpaka leo ni kipenzi cha wanayanga na wanatamani hata kama akitokea wanasema Yanga, wanasema arudi. Wako hawa Nasreddine Nabi na kocha Miguel Gamondi.
wawili,
Lakini hao wote ambao naona timu ya kawaida imewapalia. Yaani kama we Simba imekushinda, Yanga utaiweza? Pantev ni kocha wa kawaida kwa Yanga, hawezi kuifundisha Yanga. Yes.
Pantev
ni kocha wa kawaida, hawezi. Yaani kama Simba ungaunga mwana hii kafeli. Leo je ifundisha Yanga Afrika? Haiwezekani. Nalizungumza hili kwa takwimu, kaja kafanya nini hapa? Timu ikawa inampalia, haelewi kikosi cha kwanza ni kipi. Kwani uongo?
Akupewa muda.
Akupea muda kivipi? Aliyemfukuza si ndio viongozi wake? Sasa kumbe kwa sisi natuhusu nini? Unaelewa? Gepu la alama 5 hili ni gepu litawatesa sana, na nitangaze. Zitazalishwa propaganda nyingi sana kuhusiana na gepu la alama 5. Utakuja kusikia mengi. Utakuja kusikia mengi. Harris na wenzake waongei, Ally Kamwe katimulia. Utakuja kusikia. Na haya ndio yanayoiponza Simba miaka nenda miaka rudi.
Bwana, katika pita pita zangu pia nyingine nikasema hapana. Nikaona pale msemaji wa klabu ya Simba Sports Club amekuposti, ilikuwa ni siku moja kabla ya dabi, ukazungumza namna ambavyo mabeki wao upande wa kulia na kushoto wanashindwa kuwakaba wings za Yanga pande kulia na kushoto. Akaandika vitu vingi sana. Nataka nisikie neno moja tu kutokea kwako kuhusu Ahmed Ally, kile ambacho amekiandika. Nikasema hapana, lazima kidogo comment kwenye hili. Kwanza umeliona lile andiko?
Chama cha waandishi wa habari za michezo TASWA inapaswa kuingilia kati mambo mengi sana, hasa uzalishwaji wa taarifa za uongo. Natamani atoke hadharani, ambaye amelileta hili kamtuma aje alisemee kwamba wana watu wa aina gani, kwa sababu tasnia inachafuliwa na watu. Natamani hili aje aliseme. Nisikilize. Chuma cha Mjerumani, mahali ambapo nipo kwa sasa, siwezi kujibizana na afisa habari ambaye hana mafanikio kwenye klabu yake.
Siwezi kubishana na afisa habari ambaye mafanikio yake ni manunguniko. Nishavuka hizo level.
Chuma.
Siwezi kujibishana na afisa habari ambaye hajawahi nyanyua kikombe cha maana.
Chuma.
Hapana. Sio level zangu hizo.
Chuma katoa sare na Yanga.
Siwezi kujibu hoja za kipuuzi. Siwezi kujibishana na afisa habari ambaye kagongwa mara 6 mfululizo na Young Africans na anashangilia suluhu. She, chuma cha Mjerumani kiko mbali.
Chuma chuma.
Na changamoto ambayo nimeiona ni uelewa wa lugha ya Kiswahili. Kulikuwa hakuna utabiri kwamba Yanga anakwenda kufungwa goli 5 na Yanga. Sawa. Ilikuwa ni maelezo. Kama, elewa neno kama. Yanga ikiamka vizuri kazini, balaa zito. Mara 6 zote Yanga imeamka vizuri kazini, imegonga Simba. Hata kushangilia suluhu ni haki yake, ndo mafanikio yake. Chuma, siwezi nikajibishana upuuzi shehe.
Ushatoka huko.
Nishatoka mishe. Mambo ya kihuni haya siwezi kujibishana mimi na afisa habari ambaye hana mafanikio. Unabishana mimi una hoja gani? Nitakuuliza una vikombe? Huna. Haya.
Kacheza finali
Sikiliza, aendelee kutetea ugali wake. Lakini uhalisia, chuma cha Mjerumani nimevuka katika level za kujadiliana mambo ya kipuuzi. Ili nalizungumza nimenyoka hivi live bila kuogopa.
live Na taarifa imfikie.
Uwezo kabishana na chuma una mafanikio. Umegongwa mara 6, umepata suluhu. Unabishana nini na chuma? We ni mtu wa kawaida tu.
Salama.
Kwa chuma, we ni mtu wa kawaida sana. Leo naongea kwa busara ya hali ya juu. Siwezi kubishana na afisa habari ambaye hana mafanikio. Maafisa habari wote ambao wamenyanyua ndoo, mimi ndio naongea nao. Wewe kama umenyanyua ndoo utanielewa chuma cha Mjerumani kinaongea nini. Unajua kugongwa mara 6 na Young Africans inahitaji utulivu katika kuweza kuongea. Vinginevyo utaandika kama yale.
Au ndo huwa inasababisha afya ya akili.
Inawezekana pengine tukarudi kwa mzee wetu mwenyekiti wa bodi. Lakini kwa sasa chuma cha Mjerumani shavuka level za kujibu ujinga. Na ndio maana nakupa maelekezo. Waambie ndugu zako katiba mpya inasema nini? Mchakato unaanza lini? Kwa nini umegongwa mara 6 mfululizo? Kwa nini unashangilia suluhu? She, mimi siwezi kujibishana na uhuni shehe. Mimi uko level hizo nishapita. Siwezi kujibishana na uhuni, ujinga. Hapana. Unaelewa vizuri? Kwa haya yanayozalishwa kwa hivi sasa TASWA hapaswi kuyasemea. Unaelewa vizuri? TASWA, tasnia inapotea hii. Tasnia inapotea watu wa michezo. Mtu anatoka uchochoroni huko anasema management ya Yanga inaongea na Pantev. Wewe si mwandishi? Sawa, primary source amekwambia hicho kitu.
Taarifa za ndani.
Chanzo chako cha pili hakuna. Sikilize wewe, hakuna. Hakuna kitu kama hicho. Gepu la alama 5 gumu sana. Gumu sana. Mimi siwezi nikajadili yale. Siwezi. Nishavuka hizo level. Afisa habari wa kuongea na chuma ana mafanikio au ana hoja, ana uwezo wa kufikiri, capacity thinking awe nayo, njoo uongee na chuma. Nishavuka hizo level Beni, nisikilize. Nishavuka hizo level. Hivyo unaamua kubishana ule ujinga mimi.
Jinsi ambavyo Andiko lilivyokuwa.
nishatoka huko shehe. Afisa habari hujui neno kama. Alafu unapanda unakata kipande hakina negative ila uelewa wako. Kile kipande kama una akili kisoda utaona kama nimekutukana. Utaona kama nimetabiri. Lakini kama una akili timamu vizuri, huna njaa, utaruka vile.
Akabeza pale njaa, hizo njaa.
She, nisikilize. Katika waandishi wa habari ambao wamekuja Dar es Salaam, mimi si nimekuja. Mimi sina njaa. Na wako wengine hapo wenye njaa wengi tu. Ndio kama hao. Mimi siwezi kuwa chawa, mimi nakupa fact. Mimi siwezi kumbembeleza mtu. Bwana naomba sina nini? Mimi nakupa fact. Ukielewa fact yangu mwenyewe utaingia kwenye mfumo. Lakini mimi kubishana upuzi. Shemisha na alizungumza kwa herufi kubwa. Chuma ni habari nyingine, naongea na afisa habari mwenye mafanikio. Hawa kina Ally Kamwe wanapiga simu. Chuma vipi na kwaje? Bwana kuna anasikiliza hii kaushia, acha twende vile.
Unaelewa vizuri? Lakini wewe mwandishi wa habari, si wewe afisa habari mwandamizi, si unajiita mwandamizi kanjanja, siwezi kukujibu yale ambayo umeandika shehe. Mimi niko level nyingine, afisa habari wa kuongea naye na mimi kukaa meza moja, chuma cha Mjerumani. La kwanza sifa, uwe na mafanikio ya kuchukua vikombe. Lakini kama umegonga gongo huko Young Africans, huwezi kuongea. Unaongea nini?
Bwana, kwenye hilo umeliweka wazi kabisa. Tumalizie kwenye hili sasa. Maneno mengi sana yanasemaga kwamba mechi ya Singida na Yanga ni mtu na dada yake, ni mtu na mama yake, ni mtu na shoga yake, ni familia damdam, kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho huwa kinatokeaga, na mara zote Yanga huwa wanaondoka na ushindi. Wanasema Singida ni tawi la Yanga. Hata kwenye sajili tunaona kwamba wachezaji kutoka Singida wanaenda Yanga, wachezaji wa Yanga wanaenda Singida. Kwenye hili sasa tuweke wazi Ambokile, mechi ijayo ni Singida na Yanga.
Mimi niseme ukweli kwamba Singida imeondokewa na wachezaji wengi, na hao wengi sio kana kwamba wote wamekwenda Yanga. Kuna wengine wamekwenda bure sehemu nyingine huko. Hili nalo halisemwi. Na kina Maarufu Shakio ambao wameondoka, kina Athubada na wengine kibao. Singida wanapaswa kuja kutupa improvement ya timu yao, kwa maana ya kwamba kuja na kitu kipya katika gemu hii. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba Singida imekuwa haina mwendelezo mzuri sana katika upatikanaji wa matokeo chanya, na sio kwa Yanga peke yake. Hawajakutana na Yanga, lakini ukiangalia bado ni timu ambayo inahitaji kuimarika katika kuweza kujilinda vyema na kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Huo ndio uhalisi. Hata Hussein Masanza alijua ni moja kati ya homework waliokuwa nayo, kuifanya timu yao kuwa na uwezo bora wa kujilinda na kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia nafasi. Lakini ukisema Young Africans tawi lake ni Singida kwa sababu Yanga inapata matokeo chanya kwa Singida. Je, Simba ni tawi la Yanga? Hii Simba imefungwa na Yanga mara ngapi? Mara 6 mfululizo. Mechi ya 7 suluhu mpaka Simba inashangilia. Huo sio undugu damdam kabisa huo. Maana huo ni ndugu damdam.
Kwamba unataka kuniambia kwamba Simba sasa ni swaiba wa Yanga kabisa.
Simba ni tawi la Yanga. Unapoisema Singida, Yanga inajiokotea alama na kwako. Maanake kama Singida ni tawi la Yanga na we ni tawi, kwa sababu Yanga imechukua pointi za kumwaga kwako misimu minne, imekuburuza inavyotaka, mechi 6 mutawalia, ya suruhu ya 7 unashangilia. Kwani kinacholeta tafsiri kwamba Singida ni tawi la Yanga si kutokana na matokeo, kwamba Yanga wanayapata sana.
Ndio. Ndio.
Aya, Yanga ipati sana matokeo kwa Simba.
Yeah.
Leo wewe umepata suluhu, lakini unapost afu umemfunga Yanga goli 6. Yaani wewe umepata suluhu na Yanga, lakini kidogo tu kipande hiki, kidogo tu hiki kipande hiki, kidogo hivi. Yanga akisema aanze kuposti vipande ambao umekutesa, wewe utapumua? Ndio maana nikazungumza, kinachowasaidia Yanga ni kuwa na watu sahihi, professionalism. Leo akisema waanze kuleta kipande cha Mpanzu kalamba nyasi, kipande cha Kapombe mbona viko vingi? Lakini umeona Yanga wanahangaika kama watu. Sasa nimeanza kuelewa slogan ya Yanga. Hawa watu daima mbele kweli. Yaani huko nyuma hawafikirii. Ya dabi imeisha wanaenda.
Ya nyuma mwachia mwiko.
Kwa sababu kuna mechi nyingi mbele. Hivi kweli kabisa taasisi za kujivunia habari ya suluhu na kuposti kila muda chwakali chwakali chwaka, wakuleteza kwako.
Ambokile.
Wakuleteza kwako.
Ambokile wanatafuta ubaya.
Naongea fakti. Wewe utaleta maoni kwenye fakti yangu, mimi uweze kuipinga. Unajua tofauti ukweli na fakti usiopingika. Nipo hapo. Ukileta maoni kwenye fakti unaonekana unapiga kelele. Ndio kama yale juzi. Jana si juzi. Unaleta ukweli, kwani Yanga haijawahi kuifunga Simba goli 5?
Hai.
Si maana yake silikuwa na siku nzuri kazini. Sasa unakataa nini? Wewe ukiangalia katika ile clip imetabiri goli 5.
Hapana.
Sasa kuna neno kama wakiamka na siku nzuri kazini. Si ndio?
Kama
Na nikatoa mifano. Hii timu ligi ya mabingwa barani Afrika imeruhusu goli nyingi. Maanake kwenye kujilinda kuna changamoto. Uongo kweli? Na nikasema kipimo sahihi kwa Simba ni Yanga. Mlikuwa mnashangilia nini bandarini?
Kama sio kipimo kile, mlikuwa mnashangilia nini?
Akamfurahia sana.
Maanake nakupa tu mfano. Hii Simba imecheza na Mtibwa imepata sare 1-1. Ilishangilia Simba. Simba hii imepata suluhu ya kutofungana na Dodoma Jiji mpaka makopo ya maji machafu wakarusha uwanjani. Maana yake unaona hapana. Hii ni timu sisi tumeizidi mbali kibajeti kwenye kila kitu, tuna haki ya kuumia. Leo umekutana na wananchi Young Africans, umepata suluhu kidedea bandarini. Maana yake umekutana na dude zito sana hujawahi kukutana nalo.
Na walifurahia.
Na ndio maana leo hii wachambuzi hao wa payroll leo unaweza kama Loemba, Aura, si nani wanawataja kwenye dabi kwamba wamejaribu kukutana na mlima ambao wa kuonyesha ukicheza na Yanga ni sehemu ya kuonyesha ulichonacho, kuboresha mkataba ofisini.
Chote.
Chote maliza.
Ili kusajiliwa mara ya pili.
Maliza. Kibu Dennis kilichomfanya adumu Simba miaka yote ni baada ya kuifunga Yanga ile Kibu Dennis mkandaji. Alitembelea lile jina. Kwani alikuwa na quality?
Kauzo.
Sasa alikuwa na goli ngapi baada ya pale?
Noma. No.
Alikuwa na quality ya aina gani? Alikuwa hana. Unaelewa vizuri? Kwa nini maana yake? Unapokutana na Yanga maliza kila kitu uonekane. Yaani ukikutana na Yanga ndo mshahara wako unaupata. Ukikutana na Yanga ndo kipaji kinaonekana pale. Kwamba ai bwana, ile ndo mechi ya kuonekana.
Okay.
Sio, unaelewa vizuri? Ile ndo mechi ya kuonekana.
Bwana Ambokile, tumezungumza mingi sana. Mimi nataka nisikie kauli yako moja ya namna ambavyo wewe binafsi unawezaje kutoa ushauri pia kwenye soka letu, kwa sababu nowadays tumeanza kuona mabadiliko lakini ligi yetu sasa hivi ni kama ya timu kadhaa tu, nazungumza Simba na Yanga, lakini wabaki wote, sababu JKT alikuwa anaongoza ligi michezo mingi,
Changamoto ni kwamba uwekezaji kwenye vilabu vyetu bado sio rafiki, na ndio maana hata JKT Tanzania ilikuwa inaongoza pale kwa sababu timu nyingine zilikuwa zipo katika majukumu ya kimataifa. Kwa hiyo ni ngumu kusema leo JKT ikae pale kileleni, Simba inaburuza mkia, Yanga inaburuza mkia, huo ni uongo. Ni kutokana na uwekezaji. Eti Azam inaburuza mkia, JKT iko juu. Hapana.
yaani vitu haviendani,
Yaani mpaka mwisho wa msimu? Hapana. Kwa nini? Ni bajeti kuwa haikidhi mahitaji ya vilabu. Na hii sio kwa Tanzania peke yake. Yaani ukiondoa Uingereza, lakini ligi nyingi asilimia kubwa zinapitia changamoto hizo.
ndio changamoto.
Uingereza pengine Italy kwa sasa ukiangalia wana mchanyato wa ushindani kwenye top 5 kule juu. Lakini njoo hata kwenye EPL, njoo kwenye Bundesliga pale, ni kama kwetu ligi mwili wa bouncer. Bali inaongoza ina gap la alama si 11 si ngapi. Ukija Spain kuna kaushindani kapo, mfano sasa kuna Villarreal, Real Madrid, Barcelona, lakini kuna mna mwingine unajua kuona ni mwili wa bouncer pia. Unaelewa vizuri? Ni budget kwenye vilabu.
Wajua
Kwa hiyo kikubwa cha kushauri ni kwamba wawekezaji, soka sasa hivi linalipa. Kwa waje wafanye investment kwenye vilabu vyetu, tuendelee kupata ushindani wa zaidi na zaidi na zaidi kama huu ambao tuko nao kwa sasa. Kumbuka kipindi ambacho Simba ina dominate ligi, hakuna wawekezaji mahali pengine, ligi ilikuwa mbovu zaidi.
sana
Lakini kwa sasa mpaka unapoona watu wanashangilia suluhu, maana yake ni ligi imekuwa na ushindani. Lakini kipindi cha nyuma unajua kabisa sasa huyu Yanga nishamaliza, huku naenda kukanyaga naenda kuwa bingwa. Lakini sasa hivi huwezi, unagongwa na Azam, anakupunguzia alama, atakupa sare. Kwa nini? Ni uwekezaji ambao uko katika ligi yetu. Kwa nini maana yake unapaswa kuongezeka zaidi ili tupate ushindani zaidi.
Bwana Chuma cha Mjerumani, tumepiga stori nyingi sana kwenye exclusive. I hope kwamba umefurahi na umependa kwa siku ya leo. Kokoto fulani hivi, kokoto.
Mimi niko vizuri wala hakuna shida. Ila una fakti niletee.
Hauna baya.
Ila mpiga kelele huna mafanikio. Kaa kushoto kule.
Mambo ya kusema sijui unanili tumalize hapo kile.
She, nisikilize. Narudia, afisa habari wa kuongea na chuma, cha kwanza uwe na sifa ya kubeba vikombe. Hauna. Washangilia suluhu. Kaa pembeni kule.